Halo, ndio maana hata viongozi wetu, mawaziri, huhitaji kugombana na mwingine.
That's why even our leaders, ministers, you don't need to fight with another.
Kila mtu aliye waziri, hata kama asemi, anatamani kuwa rais.
Everyone who is a minister, even if they are not saying, they desire to become presidents.
Ndio maana huhitaji
That's why you don't need to be.
kuwa na pressure na wanaokuzunguka.
You don't need to be to have a pressure with those who surround you.
Hata wewe ambaye unatamani nafasi ya ubunge, unatamani nafasi ya urais, unatamani nafasi ya kuwa waziri, wabunge wote bungeni wanaotoa hoja usiku na mchana
Even you who desire to become a desire to become a president, desire to become all the member of parliament, they are giving you day and night.
wako pamoja na mawaziri.
They are with ministers.
Wewe ambaye ni waziri, lazima ujue wote hawa wanatamani nafasi ya uwaziri,
You who is a minister, you must know that all they desire to become ministers.
ila hawasemi tu.
But they don't just say it.
Shida yako wewe unasema,
The problem of you, you are saying it.
unatafuta vita.
You are looking for battles.
Mwambie kwa wenzako hawasemi,
Tell your neighbor, others, they are not saying it.
Zako aseme.
wewe unasema,
You are saying it.
unaonyesha makucha,
You show your nails.
unatafuta vita.
You are seeking for war.
Popote penye maono pana muuaji.
Anywhere there is a vision, there is a killer.
Yes. Oh yes.
Narudia, popote penye vision, popote palipo na maono, muuaji yupo, atayaua.
I repeat. Wherever there is a vision, wherever there is a vision, a killer is there. Will kill it.
Lakini muuaji hawezi kuua kama una upako wa kuficha.
But a killer cannot kill if you have the anointing of hiding.
Sasa hii inawasaidia watu wa duniani sana.
That I help the people of the world more.
Nyinyi mna siri yenu, nitawapa.
You have your own secret. I will give you.
Lakini watu wengi wa duniani, hii ni kwa wote, muuaji hawezi kuua ukiwa na upako wa kuficha.
But most people of the world, this is for all. A killer cannot kill if you have concealing anointing.
Niwaulize swali.
Let me ask you a question.
Musa kwenye Biblia alizaliwa kipindi ambacho watoto wa kiume lazima wauawe,
Moses, in the Bible, he was born in the time that all male children must be killed.
na wamama wengi watoto wao walikufa.
And most of women, their children died.
Lakini mama yake Musa akasema, mimi nina upako wa kuficha.
But the mother of Moses said, I have concealing anointing.
Yes.
Akamficha mtoto.
And he hid the child.
Wewe unaongea kila kitu chako, utauawa mapema.
You speak everything that is yours. You'll be killed early.
Sio kila kitu cha kuongea.
Not everything is to say.